Kwamba hii mifuko inaweza kufanya kazi kwa matumizi ya aina zote. Nimetoa mifano midogo kwa maana wale wauza chips watatumia mifuko hii hata dukani pia kwa kununua bidhaa yoyote ya kilo moja, kwa maana ya maharage, unga na vitu vingine vingine unaweza kupata katika mifuko ya staili hii. Lakini pia kuna mifuko ambayo ipo ya kuanzia kilo 20 kushuka chini, tunasema ambayo unaweza kutumia wakina mama kwenda sokoni akafanya manunuzi kwa mifuko hiyo na akarudi nyumbani akaendelea na ule mfuko akautunza pia akarudia hata kufanya manunuzi siku nyingine. Kwa hiyo ni mifuko ambayo imekuja kuwa mbadala kabisa na mwokozi katika matumizi ya Watanzania. Hii mifuko kwa jinsi ilivyotengenezwa ina uwezo wa kuhimili matumizi ya aina zote, na ndio maana tumesema kabisa mbadala wa kufungashia chakula, kwa sababu hata upigaji wa marufuku wa mifuko hiyo ya plastiki sana sana iliangaliwa sana katika afya za Watanzania, kwa maana watu tulikuwa tunakula chipsi ambayo inawekwa kwenye ile mifuko. Sasa hii mifuko ni kabisa kabisa ipo safi kwa matumizi yao ya kufungasha hiyo chakula ambayo wanapenda. Si tu chipsi, unaweza kuweka hata wali na maharage humu pia ukafanya vizuri. Kwa mifuko hii gharama zake ni nafuu. Gharama ni nafuu ambazo ni affordable kwa kila Mtanzania, kwa sababu ukija kuangalia hata gharama ambayo inaingia sokoni haina tofauti na mifuko ile ambayo imetoka sokoni. Yaani gharama ambayo ya mfuko huu unaingia haina tofauti kubwa. Yaani bandari tunayouza sisi ni sawasawa na bandari iliyokuwa inauzwa na mifuko ile ambayo imefanya nini? Imetoka sokoni. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba Watanzania wataweza kuafford, gharama ni nafuu. Mimi nawaambia Watanzania kwamba kila jambo ambalo huwa linaanza halikosi kuwa na mwisho, kwamba tulianza na mifuko hile ya plastiki imefika mwisho, na sana sana zaidi mwisho wake umeonekana kuwa ni mbaya kwa sisi Watanzania. Ile mifuko imekuwa ina athari. Sasa turudi katika hali nyingine ya kuwa na mifuko ambayo haina athari, mifuko hii ya karatasi. Kwanza, mifuko hii inazalisha ajira nyingi kwa Watanzania tulio wengi kuliko hata mifuko ile ambayo ilikuwa mashine inaweza kucreate tu watu wanne wakaweza kutengeneza mifuko bandari za kuweza kufanya soko la Dar es Salaam nzima. Lakini hapa sasa hivi kama unavyoona hatuko sisi peke yetu Hanspo, ila unaona kuna wengine na wengine na wengine wote wanafanya kazi ya mifuko hii. Alafu pia ajira hii imerudi kwa sababu material ya kutengeneza hii mifuko inatoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo inabidi Watanzania tukubaliane na hii mabadiliko kwa sababu ya kuleta uchumi wa Tanzania kuwa mkubwa na kuendelea kusonga mbele zaidi.